Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili wa kiungo mkabaji ambaye anatumia mguu wa kushoto. Huyu si mwingine ni Khalid Aucho, ambapo ifahamike Khalid Aucho ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika bara la Afrika akiwa ni raia wa Uganda. Basi tunaona kwa upande mwingine jina lake limeweza kutikisa barani Afrika na bara la Ulaya, kwa sababu tayari ameshaweza kucheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya katika klabu ya soka ya Crvena inayofahamika kwa jina la Crvena Zvezda, ya moja ya klabu kubwa sana kule barani Ulaya. Lakini tukiachana na issue basi turudi kwa kile ambacho Simba wameweza kukifanya mpaka sasa kuhusiana na usajili wa mchezaji huyu tishio anayecheza nafasi ya kiungo mkabaji, bila kusahau ni kiungo mchezeshaji. Simba wanafikia maamuzi ya kupeleka wawakilishi na skauti kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyu kutokana na swala la Mkude kuzingua ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ifahamike Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wao unaelekea ukingoni, na Mkude mpaka sasa hajapewa kandarasi mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na ifahamike mabosi wa Simba inavyosemekana kwamba wamechoshwa na tabia za Jonas Mkude kuwa mtovu wa nidhamu kila mara. Kwa hiyo Simba wanachukua maamuzi ya kumwacha Jonas Mkude, kisha nafasi yake inakwenda kwa Khalid Aucho. Ifahamike Khalid Aucho ni mmoja wa wachezaji ambao wanatokea katika nchi ya Uganda na soka lake la kulipwa alianza kucheza katika klabu hii ya Simba Sports Club tarehe 1 Julai 2011 na alidumu katika klabu ya soka ya Simba kwa muda wa miaka miwili. Katika miaka hiyo, kwa watu ambao wanasikiliza na walikuwa wanaifuatilia Simba, basi watakuwa wanamkumbuka vizuri Khalid Aucho akiwa ni mchezaji ambaye anafanya vizuri. Aliweza kuondoka Simba Sports Club akaenda Tusker ya Kenya mwaka 2013 na 2015 akajiunga na Gor Mahia ya nchini Kenya na aliweza kujiunga na Baroka Football Club 2016. Baada ya hapo akaenda kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Crvena Zvezda ya nchini Ulaya na akaenda Uswizi klabu ya Belgrade, na baada ya hapo akaweza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Churchill Brothers. Lakini ukiachana na hiyo, tarehe 7 Julai 2019 aliweza kusajiliwa katika klabu ya Misri El Makasa kwa hela nyingi sana. Ni mchezaji ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 27 akiwa anaitumikia klabu ya Misri El Makasa ya nchini kule Misri. Kwa upande mwingine, mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kufunguka sakata la kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni akiwa ni raia wa Uganda. Basi ameweza kuthibitisha na kusema kwamba anaipenda klabu ya soka ya Simba na ameweza kuiona ikishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na ameweza kuvutiwa na jinsi Simba inavyocheza. Akipata nafasi, kama mazungumzo yatakwenda sawa kama anavyotarajia yeye, basi atajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri barani Afrika na malengo yake ni kucheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo iwapo Simba watafikia makubaliano ya fedha kwa wakala wake, basi atajiunga na Simba Sports Club kwa sababu anaamini Simba ipo Tanzania na Tanzania na Uganda ni majirani. Kwa hiyo anaipa Simba kipaumbele. Huyo si mwingine ni Khalid Aucho ambaye anatajwa kutua katika klabu ya soka ya Simba sambamba na mchezaji Emmanuel Okwi ambaye kwa taarifa za chini chini zinasemekana kwamba tayari Simba wameshamalizana naye Emmanuel Arnold Okwi, na huyu ndiye anayemshawishi Khalid Aucho kutua ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kucheza nafasi ya kiungo mchezeshaji, vile vile bila kusahau kiungo mkabaji. Patia picha Khalid Aucho anajiunga, ukimwangalia mchezaji ambaye yuko physical sana, na scouting ya Simba mwaka huu imezamiria kusajili wachezaji ambao watafanya vizuri. Sasa patia picha pale kati anakata Deo Luanga pamoja na Khalid Aucho. Sipatie picha huo mziki wake hapo katikati. Dondosha maoni yako ujio wa Khalid Aucho ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, wewe unaubariki vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.